Makofi na vigelegele jamani.
Kujiunga katika shule ya sekondari. Tabu ipo, lakini juhudi zenu tunaziona katika mkoa wetu huu, tunaendelea vizuri na mnafanya vizuri kweli. Tunashukuru sana kwa dawati hizi mlizotuletea. Tulikuwa na upungufu upo katika shule hizo ambazo tumependelewa kwamba njooni huku tupunguze, na kama nilivyosikia kauli yako hapa kwamba waende wakaangalie kwenye shule zile ambazo zina uhitaji mkubwa. Nadhani tayari wameshaliona hilo, wameanza na hilo, wametuita kuja hapa. Shule zako zina wanafunzi wengi sana. Hivyo kwa kupata dawati hizi, ni matumaini yangu sasa tunaenda kuwanyanyua watoto wale wanaokaa chini, wanakwenda kukaa vizuri kwenye viti na kupata elimu bora. Hivyo na sisi wenyewe wafundishaji katika swala la ufundishaji na ujifunzaji tunakuwa tunalifurahia, hata mtu tunayempatia elimu anakuwa anaipokea vizuri.
Hapa ziweze kuchakatwa na kutengeneza madawati. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nami nitumie nafasi pia kumpongeza na kumshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa pamoja na wataalamu wake. Kwa kweli wamekuwa wepesi sana kwenye hili zoezi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tutakukabidhi hizi dawati 578 ambako shule ya msingi ni 423 na sekondari ni 155. Baadhi ya hizi dawati tayari zilishaenda mashuleni kwa sababu tuliona tusiziache zote kwa changamoto leo kuwepo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tunashukuru pia ulituruhusu kwa sababu ya muda, ulituruhusu tuweze kuyapeleka madawati hayo mashuleni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zoezi hili pia linaendelea halmashauri ya Nsimbo, japo kule linasuasua sana. Lakini ni kuahidi tu nitaongeza jitihada ili na wao waweze kufikia hiki ambacho kiwango walichofikia manispaa, kwa kuwa na kule Nsimbo pia upungufu wa madawati na viti na meza upo.
Ni mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Mwangaza. Hivyo basi nipende kuchukua fursa hii kuwakilisha wanafunzi wenzangu wote waliopo mashuleni kushukuru au kutoa neno la shukrani kwa serikali yetu, nikiwa na maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mkuu wa mkoa wetu wa Katavi, mkuu wa wilaya hii ya Mpanda, pia na mkurugenzi wetu na walimu wetu wote ambao wameendelea kuonyesha juhudi katika idara hii ya elimu. Mambo mengi sana wanafanya katika kusimamia na kukuza idara hii ya elimu, wanatusaidia sana. Kiukweli katika swala hili la dawati, nipende kusema neno la shukrani sana kwa ninyi viongozi wetu, mmeonyesha upendo. Basi tunashukuru na tunaahidi kwamba tutakwenda kuzitunza dawati hizi vyema mno, lakini nisishie tu hapo, niseme kwamba asanteni sana.